Zile nyumba za kupanga nazo ambazo tunapanga, lazima kwanza tujue kuna nyumba ambayo unaweza ukaingia ukapanga, kumbe umeingia kukaa eneo ambalo utawala wa shetani huwa unaanziaga hapo. Wameingia kwenye nyumba ambayo umepanga, nimepata nyumba nzima, safe container. Una uhakika na hiyo nyumba? Huyo muasisi wa hiyo nyumba alijenga nyumba kwa namna gani? Ndio maana kuna mahala unaweza ukakaa hata kiuchumi ukashuka. Kuna mahala unaweza ukakaa, uliingia na vitu vyote, seti zote za ndani, ukashangaa unafilisika. Kwa sababu hapo ulipoingia pana kiti cha enzi cha shetani. Leo tunakipasua kile kiti cha enzi cha shetani pale unapokaa kwa jina la Yesu Kristo. Siku moja nilikuwa namwombea mama mmoja hapa hapa, wakati namwombea, naomba yale madudu yakasema simuachi. Nikasema utamwacha, labda sio mimi, leo lazima umwache. Nikaomba kweli, ile mama kabla hajafunguka ile madudu akaniambia, sikiliza, tunatoka lakini atatukuta ndani kwake. Kwa sababu ndani kwake tuna madhabahu yetu. Kwa tunatoka lakini atatukuta kule nyumbani, atatukuta. Kweli nikasema mimi bwana hautamuona, yuko atatukuta, tuko kule chumbani kwake. Atatukuta pale anapolala kwa chini, tuko pale. Baadaye nikatoka. Nikaanza kumhoji maswali. Kwani chumbani kwako pakoje? Na mhoji maswali lakini yeye hajui kwa gani namhoji. Akaniambia baba sawa, wakati unahamia palikuwaje? Anasema wakati ninahamia pale chumbani kwangu kwenye pana sakafu, hapana tiles. Lakini kwenye sakafu pale ambapo naweka kitanda pamejengelewa, ni kama pana kilaka, ila kwingine kuko sawa, pale pana kilaka. Wakati anakiongea kwamba pale pana kilaka, akalipuka tena. Nikaanza kuomba, yale mashetani anasema pale pale pene kilaka ndipo ndo madhabahu yetu iko pale pene kilaka, pale chumbani alipoweka hii kitanda, pale pale anapolala analala kwenye madhabahu yetu. Baadaye nikaanza kuomba tena, omba. Baadaye Roho wa Mungu wakati nazidi kuomba akazidi kunifunulia kuhusu hiyo madhabahu. Wana nifunulia kumbe kuna jambo ambalo lilifanyika. Ile nyumba ni ya Kiislamu. Alipofariki mtu ambaye ni ndugu wa huyo mwenye nyumba, kile chumba ndicho chumba alichokitumia kuoshea maiti. Na wakati wanaosha walichimba pale chini. Kwa kile kinyesi walikifukia pale. Kwa huyu kinachomtabisha kile kinyesi kilifukiwa na mahagano. Si unanielewa? Si unanielewa? Kwa hiyo anapolala analala juu ya kinyesi cha maiti. Kwamba kuna limadhabahu liko pale. Hama ndo wakaniambia pale pale atatukuta hapa hapo, kwamba sisi tuko karibu na yeye. Leo naipiga madhabahu iliyojificha hata kwenye nyumba unayokaa. Hujasema amina wewe. Leo naipiga madhabahu iliyojificha hata kwenye nyumba unayokaa. Sema kila madhabahu iliyofanywa ndani ya eneo ninalokaa, leo naivunja madhabahu hiyo. Inua mikono, sema ewe madhabahu kwenye mji ninaokaa, leo naipasua. Sema ewe madhabahu niachie mara moja. Sema tena niachie mara moja. Kuna watu leo wataachiliwa nyota zao, wataachiliwa vibali vyao, wataachiliwa afya zao, wataachiliwa kila kitu cha kwao. Na mimi natangaza uachiliwe jioni ya leo, uachiliwe mchana wa leo, uachiliwe Jumapili ya leo, uachiliwe siku ya leo. Naona nisikiza mahala popote, pokea neema ya kuachiliwa. Hebu sema naivunja hiyo madhabahu. Sema naipasua hiyo madhabahu. Piga hiyo nguvu, sema naipasua. Sema madhabahu vunjika. Sema kila madhabahu inayonivuta leo naikataa. Sema kila madhabahu inayonivuta leo naikataa. Sema madhabahu ya kichawi inayonishusha leo naivunja, leo naivunja. Sema mimi nainuka, nainuka. Sema tena nainuka. Biashara zangu zinainuka, mambo yangu yanainuka.
Sema kwenye ile frame niliyopanga, kama kuna madhabahu, ile madhabahu leo naiteketeza, sitafilisika. Pokea neema hiyo. Ile madhabahu iachie mambo yako, ile madhabahu iachie frame yako, ile madhabahu iachie eneo la biashara, ile madhabahu iachie eneo la wateja. Ninatangaza kama upate wateja, jiandae, madhabahu inavunjika, mambo yako yanaanza kuonekana, mambo yako yanaanza kung'aa. Ninatangaza yeyote aliyeko mahali hapa, kila madhabahu iliyojengwa mahala popote, leo naivunja vunja madhabahu, madhabahu ya kichawi, madhabahu iliyojengwa, madhabahu iliyotengenezwa na waasisi fulani, leo tunaivunja hiyo madhabahu. Ninatangaza afya yako iachiliwe, ndoa yako iachiliwe, amani yako iachiliwe, mahusiano yako yaachiliwe. Hebu sema naipiga, pasua. Kuna mtu, ndo maana kuna mahala huwezi kulala kabisa. Kuna mtu anasema nikitoka hapa nikiendaga kwetu kule kijijini, kile chumba ambacho nilikuwa nalala siku zote, lakini saa hizi nikilala, yani kiukweli kuna hali ambayo naisikia, yani siwezi kulala. Ni kweli saa hizi umebadilika, umekuwa mwali wa moto. Ukienda pale, ile madhabahu ambayo iko pale inakuwa ina mvutano na wewe. Ndio maana nasikia kuna uzito wa ajabu pale. Yale ule uzito sio uzito, yale ni mapambano ya rohoni, kwa sababu tayari umeliingilia lango linaloleta viumbe vya kichawi kwenye ulimwengu wa mwili, wewe unakuwa unavisitisha. Mungu akupe upako wa kutembea zaidi ya mafumbo yanayoendelea sehemu za siri. Anayenielewa, pokea neema hiyo ya jua hata mambo yaliyojificha. Hebu sema anapokea neema ya kuyajua hata yaliyojificha. Anayenielewa sema fire, pokea. Inua mikono, sema kila madhabahu lazima iniachie. Sema madhabahu lazima uniachie. Sema kwa damu ya Yesu, madhabahu yoyote, sema madhabahu leo nakupasua.